Na kwingineko ni kwamba wakazi wa mji wa Tulatula katika eneo bunge la Eldas wamekuwa wakihangaika kutokana na uhaba wa maji huku wakilazimika kutembea kilomita kadhaa kusaka bidhaa hiyo muhimu. Lakini sasa ni afueni baada ya serikali kuu kuzindua mradi wa maji wa shilingi milioni 65. Mifereji ya kusafirisha maji kwa zaidi ya kilomita 18 kutoka mji wa Griftu hadi Tulatula umekamilika. Katibu wa Wizara ya Maji Joseph Njoroge amesema kwamba serikali inajitahidi kutatua suala la uhaba wa maji katika maeneo ya kaskazini mashariki.
Serikali yenu tukufu inatambua kuna miji ambayo inaitwa Tulatula, kuna sehemu ambayo inaitwa Eldas, kuna sehemu ambayo inaitwa Wajir West ama Wajir Magharibi, na hiyo ndiyo njia ya kuwa kwa serikali. Na sisi tukiwa wakaji wa hapa hatubahatishi. Tuliwahi kuwa serikali ya Uhuru Kenyatta na inshallah tutakuwa kwa serikali ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Serikali iko na mpango mzuri, mpango wa kuhakikisha nchi yetu yote ya Kenya imepata maji, na kwa njia ya kampuni kama North Water Works Development Agency, serikali iko na kampuni zingine 8, zote ziko 9, na kazi zinazofanya ni ya kutafuta maji.
MP wetu na PS Water. Unaona hao mama wanakaa hapo chini hii kivuli, walipita shida mingi sana, walikuwa wanabeba maji mgongoni kutoka Griftu hadi Tulatula, na leo unapoona hapa kila mama anapata maji kwa ndani ya boma.